Na bila shaka Tanzania inatazama. Mimi naitwa Marin na hii ni Jambo Tanzania, fursa ya habari pamoja na mahojiano katika siku ambayo mahujaji wa Tanzania wanataraji kuanza kuondoka nchini kuelekea Mecca, Saudi Arabia kutekeleza ibada ya hija kwa mujibu wa kalenda ya imani ya dini yao. Asante sana. Tutazungumza mengi hapa katika Jambo Tanzania, lakini kwanza ni taarifa ya habari ambayo inasomwa na Asha Haji.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu kwa taarifa ya habari. Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli ametoa miezi mitatu kwa wakala wa majengo nchini TBA kuanzisha na kusajili kampuni ya ujenzi nchini itakayofanya ujenzi wa gharama nafuu ili fedha nyingi inayolipwa na serikali kwa makampuni ya ujenzi kutoka nje ibaki nchini. Waziri Magufuli ametoa agizo hilo mjini Dodoma wakati akiweka jiwe la msingi katika jengo la ofisi za serikali lenye ghorofa 5 linalojengwa na kampuni ya ujenzi ya CITIC kutoka China chini ya wakala wa majengo nchini ambalo limegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 3. Mwandishi wetu Victoria Patrick anatuarifu zaidi kutoka Dodoma.
Uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa ofisi mbalimbali za serikali na taasisi zake mjini Dodoma ni mwendelezo wa ujenzi wa majengo marefu unaofanywa na serikali, ambapo tayari jengo la kutunza nyaraka za serikali lilishajengwa na hii jengo la mdhibiti mkuu na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ujenzi unaendelea, lengo likiwa ni kutimiza ndoto ya shughuli za serikali kuhamia mjini Dodoma. Kabla ya uwekaji wa jiwe la msingi, Dr. John Magufuli akazungumza na wananchi waliohudhuria hafla hiyo na kusema kuwa serikali imegundua kuwa fedha nyingi zinakwenda nje kwa makampuni ya kigeni ili hali wataalamu wa ujenzi wamejaa nchini.
Wakati umefika kwa TBA kuanzisha kampuni yenu chini ya sheria namba 17 ya mwaka 1997 ili na ninyi muwe na kampuni ambayo itafanya kazi kuliko kampuni hizi za Kichina. Mimi sio mbaguzi, lakini fedha hizi bilioni 3.164 zingeenda kwa Watanzania.
Lakini pia Magufuli akampa mtendaji mkuu wa wakala majengo rungu la kuwashughulikia mameneja wazembe.
Hata mainjinia wengine wa mikoa wanaofanya ovyo ovyo, waliolala lala, fukuza tu. Tatizo kubwa la sisi Watanzania tunabembelezana mno, tunaoneana aibu. Unamwangalia huyu nikimfukuza, ananiangalia, mfukuze akajifunze huko.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa majengo Asangalwisye Mwakalinga yeye analia na uvamizi wa viwanja vya serikali, huku mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Rehema Nchimbi akiwatolea uvivu wanasiasa wanaowapa vichwa wananchi kuvamia na kujenga maeneo ya wazi.
Serikali inakabiliwa na tatizo la upotevu, uvamizi na matumizi yasiyostahili ya maeneo na viwanja vyake kutokana na miliki hizo kutoratibiwa na chombo kimoja.
Viongozi wengi na watendaji wengi wamekuwa wakiwapotosha wananchi, wanawaambia jengeni hapa, na hasa wale viongozi ambao wanaingia madarakani kwa kura. Kuanzia sasa tutakapokuwa tunaenda kubomoa majengo haya, tutahakikisha na kiongozi huyo tunambomoa kwa namna ambavyo sisi tunajua.
Aidha, Waziri Magufuli amewataka wakala wa majengo kupunguza gharama za ujenzi ili wananchi waweze kumudu ununuzi wa nyumba hizo, ambapo nyumba zaidi ya 500 zinatarajiwa kujengwa mjini Dodoma. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Polisi wilaya mpya Kaliua mkoani Tabora wamemuua kwa risasi mkazi wa kijiji cha Nkokoto kata ya Usinge wilayani humo na kuwakamata washirika wake 6 waliokuwa wakirushiana risasi na askari waliokwenda kuwakamata kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili. Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, mrakibu wa polisi Edward Bukombe amemtaja aliyeuawa kuwa ni Hussein Lukelesha mwenye umri wa miaka 35 baada ya kundi lake lililokuwa katika harakati za kufanya mauaji kuzidiwa nguvu na polisi wakati wa kurushiana risasi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Nico Mwaibale.
Huu ni mwili wa marehemu Hussein Lukeresha aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa kurushiana risasi baada ya kuzingirwa na askari walioweka mtego kufuatia taarifa za siri za raia wema juu ya mpango wa kufanya mauaji ya Ramadhani Bundara, mkazi wa kijiji cha Nkokoto, kata Usinge, katika wilaya mpya ya Kaliua.
Tuendelee kujituma. Mlikuwa tayari kufa kwa ajili ya kutetea uhai wa wananchi.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Edward Bukombe amesema marehemu na wenzake walikuwa katika harakati za kumuua Ramadhani Bundara ili kukamilisha dhamira yao ya kuua familia hiyo, ambapo wiki mbili zilizopita walifanya mauaji ya kikatili na kuwachoma moto watu wawili wa familia hiyo.
Kwa ujasiri kabisa kabisa, mimi natamka kwa ujasiri wa hawa askari wetu, wametumia zile mbinu ambazo wanafundishwa za kijeshi kwa kucrawl na kuweza kufanikiwa kujiokoa wenyewe, lakini pia kumpata huyu ambaye alikuwa anataka kuwaua, pamoja na kusalimisha haya magobole mawili mnayoyaona, pamoja na zana zingine, silaha za jadi hizi hapa.
Nini sababu ya watu hawa kufanyiana njama za kuuana? Kamanda Bukombe anaeleza.
Kwa mfano kama hawa waliouawa, baba yake huyu mtoto na ndugu yake wameuawa bila sababu yoyote, kwa watu tu ambao wanaamini kwamba wao wanaweza kachukua wakafanya maamuzi yoyote yale bila kujali kwamba kuna sheria, kuna dola au kuna nini.
Ramadhani Bundara anasimulia jinsi baba yake mzazi na binamu yake walivyouawa na kuchomwa moto na njama za wauaji hao kutaka kumuua yeye.
Kweli baba walimpata na kumpiga akaanguka na kuanza kushambulia pale pale. Mimi nazidi kutokomea, unaona, nikaenda huku nikasikia wamechomwa, waliteketea kabisa, imebakia mifupa.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mkokoto wanaelezea kusikitishwa kwao kutokana na kukithiri kwa vitendo vya mauaji katika eneo hilo.
Tumekuwa tukisikia kutoka Shinyanga wanauana sana, na wanauana ni Wasukuma. Sasa kulingana na tabia walizotoka nazo kule, wamekuja nazo huku. Kwa sababu hizo sasa wao wanachukua sheria mkononi, mtu anasingiziwa mwizi, mchawi, auana na kuchoma moto. Lakini vitendo hivi havitufurahishi sasa sisi wenyeji.
Toka Kaliua, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amepata hofu baada ya kutokea kwa ghasia wilayani Rungwe mkoani humo ambazo zinafanywa na wananchi na kwamba ghasia hizo zisipodhibitiwa zinaweza kuathiri maendeleo yaliyotarajiwa katika halmashauri hizo. Kandoro amesema hayo wakati akikabidhi rasmi hati ya uanzishwaji wa halmashauri ya Busokelo mkoani humo. Taarifa zaidi tuungane na Hosia Cheo.
Furaha kubwa sana, nataka nimkabidhi mtendaji mkuu wa halmashauri hiyo.
Ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro akikabidhi rasmi hati ya uanzishwaji wa halmashauri mpya ya Busokelo kwa mtendaji mkuu wa halmashauri hiyo Emelida Ishozi. Halmashauri ya Busokelo ni miongoni mwa halmashauri mpya zilizoanzishwa hivi karibuni hapa nchini.
Ni vyombo vya utekelezaji tu. Hivi ni vyombo vya utekelezaji. Wenye kuleta maendeleo ni wananchi wenyewe. Unaweza ukawa na vyombo na madiwani wazuri, chombo na watendaji wazuri, lakini wananchi wasipokuwa na moyo wa kujitafutia maendeleo ni bure. Lazima wananchi wenyewe wawe na moyo, ari ya kutafuta maendeleo.
Rasilimali za halmashauri ya wilaya ya Rungwe zimegawanywa mara mbili, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Busokelo Emelida Ishozi akiahidi makubwa katika halmashauri hiyo.
Wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo wategemee kwamba matumaini yao na maombi yao waliokuwa wameyatoa mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa yatatekelezeka, kwa sababu sasa wataalamu tutakuwa kule, tutaanza kuangalia shughuli ambazo wanazifanya ili tuweze zile shughuli kuziendeleza katika ubora ambao wanauhitaji. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi kwa nguvu zetu zote, kwa kutumia maarifa na ujuzi tulionao na vile vile kwa kushirikiana nao ili tuweze kutimiza yale waliokuwa.
Baraza la madiwani limegawanywa nalo katika pande mbili, huku aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Maxon Mwakipunga akieleza mipango mikakati ya kuijenga Busokelo.
Sasa tumepata vote, yani tutakuwa na bajeti yetu kwa ajili ya kupanga mipango yetu ya maendeleo kwa kipande cha kata hizo 11. Kwa tunafikiri tunaweza tukawafikia wananchi kwa kushirikiana nao kwa karibu zaidi.
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Uongozi wa hospitali ya Amana iliyopo wilaya Ilala jijini Dar es Salaam umewataka wananchi kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na shughuli za utabibu ikiwemo kutoa mimba pasipokuwa na ujuzi ama kibali cha kujihusisha na masuala ya tiba ya binadamu. Akizungumza na TBC kuhusu ongezeko la wagonjwa wanaopelekwa hospitalini hapo kwa tatizo la kutoa mimba kienyeji, mganga mkuu wa hospitali ya Amana Dr. Meshaki Shemwela amesema vitendo vya baadhi ya watu wanaoigiza kazi za udaktari katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam vimekuwa vikisababisha vifo vya wanawake wengi katika hospitali hiyo, ambapo kwa sasa imelazimika kuwaweka wasichana wawili wanaosadikiwa kutoa mimba katika uangalizi maalum ili kuokoa maisha yao. Mwandishi wetu Frank Bahati ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, wodi namba 4 ambayo wamelazwa mabinti wawili, Maimuna Ismail pamoja na Kulwa Mwinuka, wote wakazi wa Gongo la Mboto, manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Je, kulikoni mpaka wakafikishwa hospitalini hapa?
Nilikuwa na mimba nikaenda kutoa. Mimi mwenyewe naishi na Yombo. Kwa nimetoka nimeenda Gongo la Mboto. Kwa hiyo nilipofika pale, kwa nimemdanganya dada tumbo linaniuma. Nikatoka kaenda kwenye dispensary. Nilipofika pale yule dokta ndo akawa amenitoa. Baada ya kunitoa mimba ndo akanitoa tumbo. Nilitoa mimba.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Nilipelekwa tu na huyo mtu alinipa mimba. Kaniambia twende nikakupime tuhakikishe. Kufika huko kumbe naenda kutoa.
Kwa hiyo aliyekushauri
Ni huyo mtu alinipa mimba. Ninawashauri hata kama wakipata mimba wasijaribu kutoa.
Muuguzi wa zamu katika hospitali hii ya Amana anaelezea hali za wagonjwa hawa zinavyoendelea.
Na hawa wagonjwa ambao wamekuja kuwatembelea, mmoja wapo akiwa ni Kulwa Mwinuka, alilazwa hapa na siku kama 3, ambaye alikuwa na hali ya ujauzito, ambaye nafikiri alifanyiwa huduma huko alikotoka, ambaye ni Gongo la Mboto. Na baada ya kufika hapa kwetu tulimpokea na kufanya uchunguzi wetu, tukaona kwamba anatakiwa afanyiwe angalau operation kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Alifanyia operation jana, lakini hali yake kwa ujumla kwa kweli sio mbaya sana.
Mganga mkuu wa hospitali ya Amana Dr. Meshak Shemwela anaelezea hatua zitakazochukuliwa dhidi ya watu waliohusika katika tukio hili.
Ni kweli tunapokea wagonjwa ambao wametoa mimba kinyume na taratibu za kiafya. Sasa kisheria mtu yote anayekuja mwenye hali mbaya lazima ahudumiwe. Huyo mfano mgonjwa mmoja tumemfanyia operation zaidi ya 2, lakini lazima tumhudumie, hiyo ni wajibu wetu. Sasa akishapona ndio mikono ya sheria inatakiwa ifuate. Lakini tunachofanya tunamhudumia kusave maisha yake, lakini na kutoa polisi. Ripoti polisi lazima tutoe.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam nao wakaonyesha masikitiko yao kuhusiana na tukio hili.
Haiwezekani mwanamke atoe mimba na yeye alizaliwa. Kwani wao katika familia wamezaliwa wangapi? Yeye ashindwe kumlea mtoto.
Tukio hilo halifai kabisa yani. Wanatakiwa wakishabeba mimba wazae, kwa sababu wanapoenda kufanya kitendo kama hicho wanajua matokeo yake lazima watapata mimba. Kwa hiyo natakiwa wazae, wasitoe mimba. Na daktari yoyote anayejihusisha na vitendo hivyo achukuliwe hatua ya kisheria.
Lakini sisi ni kama sisi wanaume, ukimshauri mkeo yatoe mimba, sawa sawa kama umejichimbia kaburi la Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeumbika na umezaliwa, natakiwa mwenzio naye azaliwe. Nini maana ya kuoa? Unatafuta nini kama hujatafuta tunda?
Uongozi wa hospitali ya Amana umesema tayari umekwisha toa ripoti katika kituo cha polisi cha Buguruni, ambapo wahusika wote wakiwemo watu waliofanya kitendo cha kuwatoa mimba mabinti hao wanatarajiwa kufikishwa mbele ya sheria kujibu tuhuma za kutoa mimba kinyume cha sheria. Frank Bahati, TBC, Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Chiku Galawa amebaini kuwepo kwa tatizo sugu la utoro mashuleni hasa kwa watoto wa kike. Hayo yamedhihirika wakati wa uzinduzi wa mkakati wa Niache Nisome kwa wanafunzi wa wilaya ya Handeni ulioasisiwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Muhingo Rweyemamu, kutokana na wilaya hiyo kukumbwa na tatizo la wanafunzi kutohitimu elimu pindi wanapoanza masomo. Elisha Elia kutoka Tanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Mapema.